Ndugu mtazamaji na msikilizaji,
እንኳን ደህና መጣችሁ አዳማጮቼ።
jina langu naitwa Yohani Paulo Imani kwa Kiswahili,
የኔ ስም በስዋሂሊ ኢማኒ ዮሐኒ ፖሎ ይባላል።
na niko hapa nchini Addis Ababa, Ethiopia,
እኔ አሁን ያለሁት አዲስ አበባ፣ እዚሁ አዲስ አበባ።
na nimekuja kukutangazia, nimekuletea tangazo
ላሳውቃችሁ የምፈልገው ነገር አለ።
linalohusika na lugha ya Kiswahili.
እሱም ደግሞ ስለ ስዋሂሊ ቋንቋ ነው።
Tunaanzisha shule la Kiswahili la kwanza kabisa hapa nchini Ethiopia.
ለመጀመሪያ ጊዜ የስዋሂሊ ትምህርት ቤት ልንከፍት ነው።
Kwa hiyo tungependa tuwaalike kila mtu mjiunge nasi, mje mjifunze Kiswahili.
ሁላችሁም እንድትመጡና ኪስዋሂሊኛ ቋንቋ እንድትማሩ እንጋብዛችኋለን።
Kuanzia wiki ijayo tutaanza kufundisha lugha ya Kiswahili.
ከቀጣይ ሳምንት ጀምሮ ትምህርቱን ለማስተማር እንጀምራለን።
Na eneo letu au address yetu ni pale Kasanches,
ትምህርት የምንማርበት ቦታው ደግሞ ከዛ ካሳንቺስ
nyuma ya Zemen Bank.
ከዘመን ባንክ ጀርባ።
Na shule au masomo yote ya Kiswahili atakuwa ni bure.
የስዋሂሊ ቋንቋ ደግሞ ለማስተማር ለመጀመሪያ ጊዜ ለማንም ሰው በነፃ ልናስተምር ነው።
Hakuna malipo.
ሂሳብ አይከፈልበትም።
Kwa hiyo wiki tatu mfululizo
3 ተከታታይ ሳምንታት
tutakuwa tunafundisha kwanza kipande cha kwanza au sehemu ya kwanza kwenye shule hili la Kiswahili.
ለመጀመሪያ 3 ሳምንታት የምናስተምረው ይሄን ይመስላል። ስለ ኪስዋሂሊ፣
Tutaongelea kuhusu historia ya lugha ya Kiswahili.
ስለ ስዋሂሊ ታሪክ እናወራለን።
Afu tutaongelea Kiswahili kimetoka wapi, kiko wapi na kinaelekea wapi.
ኪስዋሂሊ ከየት እንደመጣች፣ የት እንዳለችና ወዴት እንደምትሄድ እናሳውቃለን።
Tutaongelea ni watu wa aina gani wanaongea Kiswahili na kwa nini.
ምን አይነት ሰዎች ኪስዋሂሊኛ እንደሚያወሩ እና ለምን እንደሚያወሩ እናሳውቃቸዋለን።
Sehemu ya pili itakuwa
ሁለተኛው ደግሞ
tutafundisha kuhusu utendakazi bora,
ስለ መልካም ስራ እናስተምራቸዋለን።
kwa lugha za kigeni working ethics.
በእንግሊዘኛ ቋንቋ working ethics የሚባል ማለት ነው።
Alafu pia tutafundisha kuhusu kuzingatia muda wa kufanya kazi.
እንዴት ሰዓት መቆጣጠር እንዳለብንም እናስተምራቸዋለን። ማንኛውም ስራ ላይ
Hiyo ni sehemu ya pili.
እሱ ደግሞ የሁለተኛ ነገር ነው።
Sehemu ya tatu na ya mwisho
ሶስተኛ እና የመጨረሻው ነገር ደግሞ
tutafundisha maneno ya Kiswahili yafuatayo.
የስዋሂሊ ቋንቋ እነዚህን የመሰሉት ቃላቶችን እናስተምራቸዋለን።
Tutaanza kufundisha kusalimiana, namna ya kusalimia watu
ሰላምታ እናስተምራቸዋለን።
na namna ya kujibu mtu akikusalimia.
የሰላምታ መልሶችንም እናስተምራቸዋለን።
Alafu sehemu nyingine tutafundisha vipande vya mwili kwa Kiswahili.
የሰውነት ቦታዎች እንደ ለምሳሌ እጅ፣ እግር የመሰሉትን ነገር እናስተምራቸዋለን።
Sehemu ya tatu tutafundisha chakula, namna ya kutamka chakula kwa lugha ya Kiswahili.
ሶስተኛ ደግሞ ስለ ምግብ ስሞች እናስተምራቸዋለን።
Alafu baadaye tutafundisha sehemu za mwili kwa Kiswahili.
የሰውነት ቦታዎች እናስተምራቸዋለን።
Na mwisho wake tutafundisha maneno au sentensi fupi zinazotumika sana kwa lugha ya Kiswahili.
መጨረሻ ጊዜ ደግሞ ኪስዋሂሊኛ ቃላቶች እንዴት መጠቀም እንዳለብን እናስተምራቸዋለን።
Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya Kiswahili orientation.
እሱ ደግሞ የመጀመሪያ የስዋሂሊ ማሳወቅ ይሆንልናል።
Tafadhali tunaomba mje mjifunze lugha ya Kiswahili, lugha rasmi au official language ya Afrika.
በጣም እንማጸናችኋለን መታችሁ እንድትማሩ ኪስዋሂሊኛና ኪስዋሂሊ የአፍሪካ ዋናው ቋንቋ እንዲሆን እንፈልጋለን።
Asante sana, mbarikiwe.
በጣም አመሰግናለሁ። ተባረኩ።